Tumeona kwamba tufanye kambi hizi na kambi hizi zinakuwa ni bure. Wananchi wanajitokeza kwa wingi kupima afya ya moyo, ambapo tunafanya vipimo mbalimbali vya echo, vya ECG, lakini vile vile tumewaongeza na madaktari mbalimbali ambapo wanapima magonjwa mengine yasiyoambukiza. Wananchi ambao wameweza kufanyiwa vipimo vya echo wamefika zaidi ya 100, na katika hao tumeona katika asilimia 28 walikutwa na matatizo tayari, mioyo yao imeshapata shida kwa sababu walikuwa na presha za juu na zimeenda kuleta madhara kwenye misuli ile ya moyo. Nitakachokifanya mimi kama daktari wa moyo nitaanza kukuambia ni vitu gani uvifanye ili usije kupata shinikizo la damu. Moja ni kubadilika katika mtindo wa maisha, kufanya mazoezi umbali unaozidi nusu saa. Unatakiwa kama ulikuwa unavuta sigara uache kabisa, kutokunywa pombe iliyokithiri, kupunguza uzito uliokithiri na kula vyakula vya wanga kwa kiasi kidogo na protini kwa kiasi kidogo, kula vyakula vingi vya vitamin na mboga mboga. Hiyo itaweza kusaidia kupunguza haya magonjwa ya shinikizo la damu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kiharusi ambayo yanachangia sana.
Huduma ni mzuri, naomba watu wajitokeze waje wapate huduma. Sisi Watanzania wengi hatuna bima ya afya na mara nyingi hatuna utamaduni wa kucheki afya zetu kwa sababu uwezo hatuna na wengi wanaogopa. Kwa hiyo ni afya, ni tukio la bure ambayo serikali yetu ametupenda kama Watanzania. Kwa hiyo nawaomba watu ambao wapo majumbani na wanasikia hii tangazo waje ili na wao wapate huduma.
Nimepima moyo, nimepima kisukari, nimepima wingi wa damu, nimepima meno. Nashukuru kwa huduma hii. Yoyote mwananchi yoyote ambaye anahitaji kuja au hajajua tangazo hili, naomba ajitokeze. Wanapima vizuri sana, huduma zao ni nzuri sana, sikutegemea. Nimekuja mimi na watoto wangu.
Ninawaambia wananchi ya kwamba yani tunaposikia uhamasishaji wote kuhusu upimaji wa afya tujitokeze kwa wingi tukacheki afya zetu. Kama hivyo nilivyozungumza kwamba nilicheki nani hospitali nyingine, lakini nimekuja hapa nimechekiwa nikaonekana sina tatizo lolote. Kwa hiyo ninashukuru sana, ninaamini ya kwamba vyombo vyao viko vizuri zaidi.
Afya ya moyo wako ni jukumu.